Ndugu zangu, tujue ukweli. Ndugu zangu, ukitaka kujua huu ugomvi wa Marekani na Iran unaelekea wapi, kwanza lazima ukumbuke tumetoka wapi. Usipokumbuka tumetoka wapi, huwezi kujua tunaelekea wapi. Nimpe mtu ka historia kadogo, tumetoka wapi. Tulitoka kwenye Midnight Hammer ambayo ilikuwa ni operation ya kuharibu vinu vya nyuklia vya Wairan. Tukatumia Bunker Buster. Tukasema kila kitu tayari kimeshakamilika, tumeshaharibu kila kitu, Irani hana uwezo tena wa kumiliki nyuklia. Baadaye tukaona shughuli zinaendelea kwenye vinu vya nyuklia. Ah, kumbe hatukuharibu chochote. Tukarudi na Epic Fury kuingiza demokrasia, tukamuua Khamenei, demokrasia haikuingia. Katika purukushani Hormuz ikafungwa, tukagundua kumbe Irani ana silaha kali kuliko hata hiyo nyuklia tulikuwa tunamzuia asimiliki. Sasa kama una akili kubwa na unajua mambo vizuri, ungeniuliza swali, ugomvi wa sasa, hii vita ya sasa inaitwaje? Kwa sababu tulikuwa na Midnight Hammer, Operation Epic Fury. Kumbuka Operation Epic Fury imeshaisha. Kauli rasmi ilitoka kwa Secretary of State, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, kwamba Operation Epic Fury imeisha. Tukawa na msuguano, tukapata MOU. MOU ikafa. Bado niulize swali, tuko kwenye vita gani? Nini jina la hii vita? Nimetafuta jina la hii vita, AI zote duniani hazina jibu. Kuna AI moja nikagombana nayo mpaka ikaniambia operation hii inaitwa niambia sijui Project Freedom, kitu kama hicho. Baada ya kugombana sana, kwa hiyo AI ikaniambia hii inaweza ikawa ni Project Freedom. Ukweli ni huu, kwa sababu uchumi wa Marekani unaendeshwa kidalali na udalali unategemea taarifa. Hii vita ni vita kama sio vita, kwa sababu Pentagon hawana zile update kwamba nini kinaendelea kwenye uwanja wa mapambano, bali kuna taarifa za hapa na pale za CENTCOM. CENTCOM ni wale wako vitani kabisa. Kumbuka Pentagon ilikuwa ni idara ya vita ya Marekani, itakuwa inakupa zile mikakati yao, wanafanya nini, tunafanya nini kwa muda gani, yani hivyo. Ilikuwa ni jukumu la Pentagon kutuambia ni kitu gani kinaendelea. Sasa hatupati taarifa za Pentagon. Kwa hiyo hii ni vita, sio vita. Kumbuka mwenye shughuli yake, Kamanda in chief, rais wa nchi, aliulizwa tumerudi vitani. Jibu niliwachezea, alisema utajua mwenyewe. Yaani wewe ndio utajua mwenyewe kwamba tuko vitani au hatuko vitani. Sasa ukweli ni upi? Ukweli tuko vitani, tena hot war, vita kweli kweli. Lakini hatuwezi kukuambia tuko vitani kweli kweli kwa sababu tutaharibu masoko ya hisa. Bei ya mafuta wakati na rekodi, pipa la mafuta machafu crude oil ilikuwa ni dola 88, sijui mpaka na posti labda inafika 90, 89, sijui. Tunaelekea 100 taratibu. Sasa ni kitu gani kinaendelea? Kwa sababu nimesha kupaka historia, tumetoka wapi mpaka tuko hapa. Rudi nyuma kidogo, tulisimamisha hii vita kwa sababu silaha zilituishia. Kumbuka pia hilo. Alisema nani? Makamu wa rais. Silaha zilituishia na duniani njaa ilikuwa kubwa sana. Kwa tukarudi, tukaruhusu mafuta yarudi duniani kidogo. Alafu tukazalisha zalisha silaha, tukarudi mzigoni. Kwa hiyo tumerudi vitani kwa sababu tayari tuna silaha. MOU ishakufa. Hakuna superpower anayekubali kushindwa kwa kusaini makaratasi. Superpower mfananishe na inzi, lazima afie kwenye kidonda. Usiku wa saba mfululizo, kitovu cha mapigano ni Hormuz. Sasa kabla sijakupa update za Hormuz kwa usiku wa saba mfululizo, kuna huyu ndugu yangu sijui alizamia huko, sijui baba wazazi wake walizamia, ametuambia kwamba Hormuz iko wazi. Msikilize kwanza, Marekani amesema Hormuz iko wazi.
Traffic continues to flow through the Strait of Hormuz. Let me say that again. Traffic continues to flow through the Strait of Hormuz. It is open. And a number of commercial ships have used it in just the last 7 days. And they continue to use it even as we speak. And largely because of the work that the U.S. military has done in clearing mines and ensuring that the pathways are safe and available for free and open flow of traffic, which includes ships carrying global goods and energy supplies that are vital for both the region and the global economies.
Umemsikia eh? Na sasa huyu kasema, lakini ukweli ni Hormuz haiko wazi. Na wakati naposti natengeneza video kulikuwa na meli zimelipuka kwa mabomu. Wakati ndugu yetu anatuambia kwamba wameshasafisha mabomu au wanasafisha mabomu. Sijui wanasafishaje mabomu ambao hawakuyaweka wao. Marekani hakuwahi kukutana na mpinzani kama huyu. Sasa ni kitu gani kinaendelea? Tumeharibu haribu Hormuz, ile miundombinu ya wa Iran ili wasiweze kuicontrol Hormuz, na sasa tumeingia ndani. Naongea kama Wamarekani sasa ili labda mnielewe. Sasa tulivyoingia ndani, tumeingia kwenye jimbo linaitwa Hormozgan, tukavunja madaraja sita ambayo yana connect na Hormuz. Yaani haya madaraja sita umesikia tumeyavunja, yana connect na Hormuz. Ehe. Haijaisha mpaka iishe, si ndio eh? Pia kuna kituo cha kusafisha mafuta, desalination center, eh? Desalination plant tumekiharibu ndani ya Iran. Watu hawana maji, zaidi ya watu 10,000 na hawana maji kwa sababu ya hili shambulio lililofanyika kwenye hichi kituo cha kusafisha maji. Kwa hiyo tunajaribu kusafisha Hormuz tuitawale. Kazi bado ni ngumu, inabidi tuharibu na madaraja ambayo yanaunganisha na Hormuz, ambayo ni jimbo hili la Hormozgan. Tumeingia ndani. Je, swali la kujiuliza, hii vita inatanuka? Is the war expanding? Yani ndo ugomvi, yani hii vita inatanuka? Irani amejibuje? Hakuna jirani wa Irani aliye na ushirika na Marekani ana usalama, hayupo. Manake muda wowote Irani akitaka ana uwezo wa kumshambulia. Shambulio la tit for tat la Wairani waliolifanya kulingana na walichofanyiwa ni Kuwait, kimepigwa kituo cha umeme na desalination center. Kumbuka hizi ni zile tunaita civilian infrastructure, miundombinu ya raia. Tunaelekea wapi? Pia kuna daraja linalounganisha Saudi Arabia na Bahrain haliko salama. Taarifa zinachanganya, wengine wanasema limeshambuliwa, wengine wanasema hapana, daraja limefungwa kwa usalama. Nikusomea taarifa ambayo nimeitafutia ukweli wake, sijaupata ukweli wake. Taarifa hazijathibitisha kama kweli limeshambuliwa ili daraja la linaunganisha Bahrain na Saudi Arabia. Initial reports Iran has targeted the King Fahd Causeway connecting Bahrain to Saudi Arabia with ambulances and fire trucks rushing to the bridge. Taarifa hizi bado hazijabii confirm, hazijathibitishwa kama ni kweli hili daraja limeshambuliwa au la. Unajua, unatakiwa uwe na picha hii kwenye akili yako ndio utaelewa hii vita inapiganwa kwa staili gani. Irani mfananishe na mzinga wa nyuki. Je, ukiwachokoza nyuki unajikingaje na nyuki? Huwezi kujikinga na nyuki kwa kutumia bunduki. Njia salama ya kujikinga na nyuki ni kujifunika mwili mzima. Ni nchi ipi hizi za GCC, yani hao Waarabu ambao Waarabu chao ambao wanamtumikia Marekani, ana uwezo wa kujifunika totally? Hawa nyuki wanaotoka kwenye mzinga unaitwa Irani, usimgonge, hayupo. Kwa hiyo kama Marekani anakwenda kuescalate kama inavyoonekana kwa kuanza kugusa miundombinu ya Wairan, Wairan wamesemaje? GCC wataharibiwa wote, madaraja yote ya GCC Irani anayajua. Desalination center Mashariki ya Kati hakunaga maji, wanasafishaga maji ya bahari kutoa chumvi wanatumia. Je, hivi vituo vyote vikiharibiwa Waarabu wanaishije? Unajua kuna vitu vingine ndugu zangu, tujiulize maswali ya logic. Tumefikafikaje hapa? Ni Marekani kukuaminisha kwamba ana uwezo wa kukulinda kwa tatizo alilolitengeneza yeye. Yaani tatizo lolote ambalo Amerika anakuhubiria kwamba ana uwezo wa kukusaidia amelitengeneza yeye. Ukraini, Urusi, Marekani amemchokoza Urusi, alafu akamtengeneza Ukraini kuwa mgomvi wa Urusi, akamwambia Ukraini nitakulinda. Imewezekana? GCC wanafanyiwa nini? GCC hawakutaka ugomvi na Iran, ila wametengenezwa kuwa wagomvi wa Iran, wametengenezwa kuwa wagomvi wa Iran. Tunaelekea wapi? Mtu ataniuliza hilo swali. Tulizima ugomvi tukatengeneza silaha, sijui ziko kiasi gani. Hii vita inaitwaje? Haina jina. Vita ya sasa mimi nilishaipa jina siku nyingi. Nani ataimiliki Hormuz? Na atakayemiliki Hormuz ndiye baba wa Mashariki ya Kati. That's the bottom line of this war. Yani hicho ndicho kauli ya mwisho.
Anayeimiliki Hormuz ndio anakuwa baba wa Mashariki ya Kati. Kama Marekani atafanikiwa kuimiliki Hormuz, basi atakuwa ndo baba wa Mashariki ya Kati. Kama Iran ataimiliki Hormuz, atakuwa ndo baba wa Mashariki ya Kati. Kwa vita inayoendelea, Trump hajatupa jina, sisi tuipe jina ni vita ya nani ataimiliki Hormuz. Hiyo ndio operation inayoendelea. Ukimuuliza Trump tuko kwenye vita, anakuambia utajua mwenyewe. Marekani ni nchi ya kidalali. Ngoja nikuthibitishie hii kauli iko viral sana mtandaoni. Unajua kama Marekani ni nchi ya nikisema kidalali, yani udalali pia ni kamari, kamari, kamari. Kuna teleprompter operator wa Trump. Unajua rais anaposoma hotuba yake si ana teleprompter kusoma zile notes zake alizoziandaa. Sasa aliyekuwa anaandaa, yani teleprompter operator yule ambaye alikuwa anaandaa hii mitambo, amebeti na kushinda zaidi ya dola 100,000 kwenye speech za Trump. Yani huyu ni mtu ambaye anabetia majibu anayo. Watu wa kubeti wanaelewa. Yani majibu anayo ndio maana anaenda kubeti. Marekani ni nchi ya kikamari. Nikusomee hii taarifa yake, iko viral sana mtandaoni. President Trump's long-time teleprompter operator is believed to have made more than 100K, 100,000 US dollar manake, betting on Trump's speeches, sources say. Huyu ni mfanyakazi wa Trump anayebeti atakachokiongea Trump na anakula. Marekani ni nchi ya kidalali. Yaani mke wako anaweza akawa na mimba, mkaenda kwenye makampuni ya kubeti, hamjafanya hizo mnaitaka ultrasound ya kujua mtoto ni wa aina gani, alafu nawaambia bana, nataka nibetie mke wangu ana mtoto wa kike au wa kiume, na wanakupa odds. Yaani ile ni nchi, yani ile ni nchi ambayo vijana wameharibiwa kuiwaza physical money kuliko process za kui, sijui nisemeje. Unajua maisha ni huduma na bidhaa. Maisha sio ili fedha inaitwa karatasi. Sasa kwa kutumia ili bidhaa inaitwa kwa kutumia hii fedha karatasi, vijana wametolewa kwenye lengo halisi la maisha ili wawe rahisi kutawaliwa. Nisiende huko, tunajua kuna vitu najifunza ni vigumu hata kuwaeleza hawa Gen Z. Kwa sababu Gen Z maisha yao wanaendesha kama vile unachukua chumvi au sukari unaweka kwenye kimiminika chako unakoroga tayari ladha hiyo. Kwa hiyo wanataka matokeo ya papo kwa papo. Kwa hiyo nirudi kwenye mada kuu. Vita tunayoendelea nayo ni nani atakayemiliki Hormuz. Kuimiliki Hormuz kwa kuharibu miundombinu ndani ya Iran ni kumwambia Iran awaharibu Waarabu wote kwa sababu uwezo anao. Je, tulizalisha silaha kiasi gani tulivyokwenda kwenye ile short break? Labda makamu wa rais atakuja kutuambia, au Antony Blinken, yote yule tutapata tu fununu. Maana kumbuka hawa ni watu wenye matatizo ya kijinsia, hawajui kuficha kitu. Kwa tutaujua ukweli tu kadri muda unavyokwenda. Lakini kwa sasa Marekani au Trump anacheza kamari kama ana uwezo wa kuimiliki Hormuz. Kumbuka Trump hana elimu ya anachokifanya, na wanaoitawala hii dunia wanapenda wajinga sana ili kuoperate. Watanzania tujiandae kuandika mfumo sahihi wa kupata viongozi wetu. Tukikosea kwenye viongozi, angalia Marekani wanapokwenda kuzikwa. Wanaojua kuunganisha doti kama mimi ndio wanajua Marekani inakoelekea. Lakini nitoshe tu kuwasaidia Watanzania wenzangu, tusipoandika mfumo sahihi wa kupata viongozi wetu ambao ni pragmatic, tukapewa hawa viongozi wanaokariri vya darasani wanavipeleka bungeni wakiamini dunia iko hivyo. Unafanya experiment darasani, soda ni mbaya. Ukija duniani ukisema soda ni mbaya, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wanaoijua dunia practically, sio wabunge wetu wanaokuambia Tanzania ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Mwingine anasoma definition za sijui commerce, sijui jiografia. Watanzania tunao wasomi na experienced people wengi sana. Tusimsikilize yule mpumbavu aliyeniambia tunahitaji kuchanganya watu bungeni, wajinga na wasio wajinga. Mfano mzuri wa nchi ambayo inachanganya wajinga na wasio wajinga ni Marekani. Wanaelekea wapi? Wewe mpumbavu ulioniambia tunahitaji tuache akina Baba Levo, akina Babu Tale na akina FA bungeni ili tuchanganye. Naomba uiangalie Marekani vizuri, tulia, alafu uje unikosoe.
Tanzania, tuelimike tusiwe wasomi.